Mwana Lunyasi vipi?
Ah, niambie vipi?
Ubaya ubwela ndani ya Zanzibar.
Ubaya ubwela. Kijiwe.
Unajisikiaje bwana? Ubaya ubwela umewafikia wakazi wa Zanzibar.
Ah, bwana bwana. Yaani sisi wakazi wa Zanzibar, yaani kama mimi kiongozi wa Simba hapa Zanzibar. Yaani mimi mwenyewe yaani wana raha sana. Yaani kina watoto Adela, unamuona Adela huyo? Hajakoga bado. Huyo Adela hajakoga, lakini kuna time atakoga. Hapo kaja ile kuamsha amsha tu kwanza kuna nini huku?
Aisha Koga anakuwa mzuri.
Huyo, wewe si unamuona mwenyewe kapendeza hata mapema.
Mzuri sana, mzuri sana.
Eh? Mtoto Adela.
Unasema mashallah.
Sasa mashallah, watoto kama wale nafikiri Yanga utapata wapi? Hebu niambie.
Kwamba nyie tu ndo mna watoto wazuri.
Sisi wewe, kwa sababu wewe sinajua ndo wale wale. Wewe unajua inachokutenga wewe ni kazi, lakini ndo wale wale. Ndo wale, wewe ndo wale wale. Hawa haitwi Simba, wanaitwa ndo wale wale, wewe mwenyewe kaelewa.
Hebu tuambie bwana, leo mnakipiga dhidi ya Azam, wameamua kuleta mchezo wao katika uwanja wa Amani, wakiamini kwamba ni sehemu sahihi na salama kwao zaidi.
Niambie.
Mnawaambiaje Azam?
Ah, sisi Azam ni ndugu yetu wa damu. Ni ndugu. Matokeo kwa fupi, tumekuja na matokeo yetu mkononi. Watu wengi wanatuambia sijui msitembee na matokeo mkononi. Simba tumetokea tunatembea na matokeo yetu mkononi.
Na mpo kifua mbele.
Tunamtia rungu nyingi sana huyu jamaa. Tunamtia rungu sana kwa sababu kwanza Azam mwenyewe haina wapenzi, haina watu. Sasa
Kwa hiyo leo mnataka mpaka waambie ile nafasi ya pili walimalizaje?
yani tunashangaa kwa nini inakuwaje Azam kafika ilikuwaje? Kwani Azam yuko wapi? Anagombania kombe gani sasa hivi Azam? Eh? Sasa huwezi kumchukua mtu Simba ipo shirikisho ukamkulisha na Azam. Wewe Simba umeona? Umeona Simba, umeona wale kina Dibora, kina Ateba.
Na nakwambia wana Jibril Sila, wana Pascal Msindo, wana Faisal Salum Abdallah.
Sasa nini maana yake? Sasa unajua ndugu yangu, mpira ni wapenzi. Timu ikikosa wapenzi, maana yake timu imekosa mawasiliano. Sisi tuna mawasiliano makubwa, tuna vibe ya kutosha. Sisi mwache atie hapa timu huyu, afu atizame nini kitachoendelea kwake. Namtia rungu nne mimi huyu.
Muogope Faisal?
Ah, Faisal si mwenetu ule si mwenetu. Faisal wenyewe mwenetu. Hebu zima. Yaani wewe usiamshe mambo ambayo yapo. Si Faisal mtoto wetu au. Wala ana mashaka yoyote. Faisal si ni wetu.
Lakini Azam wana kocha mpya Tahus ambaye amekuja mechi zake tatu ameshinda mechi mbili.
Mimi nilikuwa nataka nikujibu swala la Faisal. Wewe Faisal ushakomuona kuifunga Simba sasa hivi? Faisal Simba haifungi, hata umpe penalti Faisal atapeleka kule kwa sababu anajua nini kinafanyika baada muda mchache mbele hapo.
Kwamba hawezi kuifunga Simba.
Faisal hawezi kuifunga Simba. Wewe pahala ambapo unategemea ukalale ndipo unapatia moto. Haiwezekani. Faisal ndo nyumba anategemea kukaa mbele, alafu au akairipua ataka wapi?
Kwa mna jambo naye.
Ndo maana yake. Sasa Faisal
Kwa hiyo mna jambo na Faisal.
Faisal tuna jambo naye.
Na wala hamumuogopi leo.
Faisal tuna jambo naye.
Mpo sehemu salama.
Mamba kaingia huyo.
Baya bwela baba.
Ubaya ubwela vipi?
Baya fresh.
Mambo huyo hapa.
Poa kabisa.
Yaani mimi nina jeshi kamili.
Nielekeze mama.
Ubaya ubwela ndani ya Zanzibar, mnasikiaje?
Yaani na raha, yani silaha ya leo, yani sina fikiria kama niko wapi, kama Ulaya vile. Ila kitu kimoja, namtaka mzee wa ahadi na shida naye.
Masa shetani wa Yanga.
Na shida naye yule. Sibongo alimkosa kumkata kichwa. Tunamkata leo hapa hapa.
Shetani
Shetani wa Simba, shetani wa Yanga.
juzi alisema kwamba Simba mkifungwa mchukue dumu mumchome na ule moto.
Basi na mimi na shida naye. Azam akinishinda, yeye ndo anikate kichwa. Ila hata kama Azam nikimpiga goli, wallahi Samia asiingilie. Tunaimaliza wawili mimi na yeye. Yaani leo nimekuja kumtafuta yeye tu mimi leo.
Kwa hiyo Baba Rabiati na ile amewekewa ahadi.
Amewekewa hadi. Nakwambiaje dada yeye? Wewe mwandishi wa habari mzuri sana. Nakwambiaje shetani si wa Yanga. Mfikishieni taarifa. Naitwa Msukuma kutoka Mwanza. Ila na shida naye.
Alisema anakuja leo.
Anakuja. Basi akija mtafute. Akija mnitafute. Na kaa VIP.
Yaani shida yako ni yeye tu.
Eh?
Shida yako ni yeye tu.
Yaani shida yangu ni yeye tu. Wewe kikosi kama kile dadangu. Diblo Fernandez Mavambo kweli. Ateba. Hebu soma kwanza hapa.
Fabrice Luamba Ngoma.
Sasa shida gani sasa?
Central midfield.
Yaani yule mwingia dakika za 90 anaenda kuwavunja vunja tu hapo, kwani kuwavurugia mipango tu pale.
Alafu bado mna Awesu.
Mbona wengine mbona unanikumbusha nilikuwa nimesahau.